Ndugu msikilizaji, karibu tena katika mfululizo namba 7 wa somo la namna ya kujenga misingi ya mahusiano bora na ya kudumu. Namna ya kujenga misingi ya mahusiano bora na ya kudumu. Kwa majina naitwa Dr. Robert Israel. Ni mwalimu, ni kocha, ni mshauri na vile vile ni mentor wa masuala yanayohusiana na mahusiano na ndoa. Nimekuwa nikifundisha mfululizo wa namna ya kujenga misingi ya mahusiano bora. Unaweza kupata somo la kwanza mpaka la 6 kwenye mtandao kupitia YouTube account, Instagram, TikTok na Facebook kwa account, jina la account Apostle Robert Israel. Apostle Robert Israel. Leo hii nataka kufundisha kujenga msingi mbovu, sehemu ya mwisho. Tumeona kutoka kwenye kitabu cha Luka 6 na mstari wa 49 ya kwamba mtu ambaye hana hekima, mtu ambaye ni mpumbavu, hujenga msingi wa mahusiano yake kwenye mchanga badala ya kwenye mwamba. Hivyo mafuriko yanavyokuja, taabu zinapokuja, dhiki na adha za maisha zinapokuja, uhusiano unaharibika. Biblia inasema kutoka kitabu cha Zaburi 11:3, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Katika sehemu zilizopita nilifundisha moja ya msingi mibovu ni kujenga uhusiano nje ya wokovu. Namba 2, moja ya msingi mbovu ni kujenga uhusiano kwenye msingi wa ngono. Namba 3 nikafundisha moja ya msingi mbovu wa mahusiano na ndoa ni kujenga mahusiano kwenye msingi wa elimu, wa sura, wa mali, wa fedha, wa cheo, umri na aina ya kazi mtu alionayo. Nilisema vitu hivi ni vya msingi, lakini havihitajiki mwanzoni. Vitu hivi ni muhimu katika maisha, ni muhimu katika mahusiano, lakini kinachoweza kusimamisha uhusiano ni upendo, ni maono, ni mwingiliano wa Mungu mnaomwabudu na imani mlionayo, kati ya vitu vingine vingi vya msingi katika mahusiano. Sasa katika siku ya leo nataka nikuonyeshe ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mwenye haki. Inaweza kuwa kwamba unatembea katika utakatifu, ya kwamba wewe umeokoka na unatembea kwenye utakatifu, haitoshi wewe kuwa na mahusiano yaliyo bora na ya kudumu. Watu wengi ambao wameokoka na wanatembea katika utakatifu, mahusiano yao ni magumu. Kwa nini? Uhusiano wowote ule ambao umejengwa pasipo walio kwenye mahusiano kuwa na ufahamu wa mahusiano, mahusiano ni nini, namna gani ya kuhusiana, wajibu wa mke au jinsia ya ke na jinsia ya me, au wajibu wa wote katika mahusiano ni nini, namna gani ya kutatua matatizo katika mahusiano, nini ambayo ni vyanzo vya matatizo kwenye mahusiano, namna gani ya kufanya mahusiano yawe bora. Uhusiano huo ni lazima utakuwa na dosari. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, Zakaria 4:6. Pili, mahusiano ambayo yamejengwa kwa kutumia mila, kwa kutumia desturi, kwa kutumia elimu, kwa kutumia dini au mtazamo hasi huwa ni vyanzo vya matatizo haswa kwa Wakristo. Kitu ambacho kiliniokoa mimi katika mahusiano ni kujua nafasi ya elimu ya mahusiano, ni kupata ufahamu wa namna gani ya kuingia kwenye mahusiano, namna gani ya kuhusiana, vitu gani vya kukwepa kwenye mahusiano, vitu gani vya kukumbatia, jinsi gani ya kukabili changamoto, tofauti zilizopo kati ya jinsia ya ke na me wakati wa mahusiano. Mungu alinipa andiko la Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili, kwa ufahamu, maana ni viumbe dhaifu. Andiko hili linifungua sana. Hapo mwanzo nilikuwa naishi na mke wangu kama mwanaume mwenzangu. Baadaye nikagundua kwamba kuna tofauti kati ya jinsia ya ke na jinsia ya me. Hivyo nikaanza kujipangilia, nikatafuta tofauti zingine ambazo zipo kati ya jinsia ya ke na me. Ugunduzi huu uliniwezesha sana kuweza kuishi kwa ufanisi na kwa mafanikio katika mahusiano. Hivyo moja ya adui mkubwa sana wa mahusiano yenye tija, mahusiano yaliyo bora na ya kudumu, ni ujinga, ni mila, ni desturi, ni elimu, ni dini na mtazamo hasi. Mungu akubariki unapoungana nami kwenye somo la 8, ambapo nitakuletea kwa ujumla wote wa ujenzi wa mahusiano katika mchanga ambao unasababisha nyakati za dhoruba, nyakati za kujaribiwa, mahusiano hayo kuweza kusambaratika. Ninamwamini Mungu atakusaidia kupitia mafundisho haya. Namwamini Mungu ya kwamba anakufungua. Tafadhali usiache kutuma masomo haya kwa rafiki zako, kwa jamaa zako, kwa ndugu zako na vijana wote ambao unawafahamu, ili nao waweze kujengwa na kubarikiwa. Tuonane tena kwenye somo linalofuatia, na ili uweze kupata masomo yangu mengine unaweza ukaenda kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter, Instagram na TikTok kwa jina la account Apostle Robert Israel, au unaweza kuwasiliana pamoja nami kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi au maswali kwa njia ya WhatsApp kupitia namba hii 0715832005. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.